Kwa majina naitwa Dr. Benny Kimaro, ni daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake hapa tena katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Siku ya leo tutaenda kuongelea mada kuhusiana na swala zima la uzazi wa mpango. Kwa kwanza, uzazi wa mpango ni nini? Uzazi wa mpango ni hali ambayo huwa tunaitengeneza kwa maana ya kwamba wazazi wawili wapate watoto kwa wakati wanaohitaji, kwa maana ya kwamba isitokee kwamba ujauzito unapatikana katika hali ambayo sio ya kujiandaa na kwa muda mwafaka ambao unasaidia mama kubaki na afya njema. Kwa hiyo kiufupi, uzazi wa mpango ndio hivyo, upatikane kwa wakati unaofaa na kwa muda unaofaa na kwa nafasi inayofaa. Ieleweke, kimoja kikikosewa itakuwa kina madhara juu ya kingine. Kwa hiyo huo kwa ufupi ndio uzazi wa mpango. Lakini tunavyoendelea ni kwamba lazima tujue uzazi wa mpango upo wa aina ngapi? Kuna magrupu mbalimbali ya uzazi wa mpango. Tukianza tunaweza kuzungumzia kuna mpango kuna uzazi wa mpango wa asilia na usio wa asilia. Lakini sio hivyo tu, tuna grupu la uzazi wa mpango wa muda mrefu na uzazi wa mpango wa muda fupi. Lakini sio hivyo tu, tuna grupu la uzazi wa mpango wa muda na uzazi wa kudumu, kwamba hapo sasa imetosha. Kwa hiyo tutapitia grupu moja hadi nyingine. Lakini kabla sijaingia kwenye hayo magrupu, labda niongee vitu vichache kuhusiana na uzazi wa mpango. Cha kwanza kabisa, ieleweke kwamba kuna dhana mbalimbali ambazo si nzuri au ni potofu kuhusiana na swala zima la uzazi wa mpango. Hii inatokana na kwamba kuna watu huwa wanasikia mambo mbalimbali kwa watu na huwa wanapenda hayo mambo kuyaelezea kama vile ni madhara au ni athari mbalimbali mbaya zinazotokana na matumizi ya uzazi wa mpango. Lakini kiufupi, sisi kitaalam huwa hatuna madhara au athari za uzazi wa mpango. Hapana, sisi huwa tuna adha. Unaweza ukapata adha ya uzazi wa mpango moja hadi nyingine, lakini sio madhara wala athari. Na vile vile wengine huwa wanatishiana, wanafika mahali pa kuambiana baadhi ya uzazi wa mpango inaleta kansa, baadhi ya uzazi wa mpango imetengenezwa kutudhuru. Lakini kiukweli katika utaratibu wa Shirika la Afya Duniani hata na wizara yetu ya afya, huwa tunapenda kulinda walaji wetu. Ndio tunakubali kwamba teknolojia kiukweli ya asilimia kubwa inatoka kwa wenzetu, lakini vile vile kwa jinsi ambavyo tuna uwezo tulionao pia tunapenda kujiridhisha ili kuhakikisha kwamba walaji wetu kwa maana ya wananchi au jamii kwa ujumla haipati changamoto. Kwa hiyo kisayansi kikweli sivyo ilivyo kwamba kuna kansa au kuna madhara au athari kubwa ambazo zinaweza zikatoka, ila kuna adha ambazo zinapatikana kulingana na utofauti wa njia ambayo ipo inatumika. Kwa hiyo tutaenda kupitia kiurefu kidogo kuhusiana na mambo kama hayo tunapoenda kuanza kujifunza hayo makundi mbalimbali ya njia za uzazi wa mpango. Basi nianze kwenye yale makundi ambayo tumekubaliana moja hadi nyingine. Nianze kwamba kuna uzazi wa asilia na usio wa asilia. Kiufupi sana hapa kwenye asilia tunaongelea hasa swala zima la matumizi ya kalenda. Matumizi ya kalenda. Hiyo ni njia moja mwafaka kabisa ya asilia, lakini kuna njia nyingine ya asilia ambayo huwa ni kutoa nje. Kwa watu wazima wananielewa nikisema hivyo. Lakini kwa hiyo hizo ni njia ambazo hautumii chochote isipokuwa ni asilia tu. Sasa ukija kuzungumzia swala zima la matumizi ya kalenda, huwa lina changamoto mbalimbali, kwa sababu matumizi ya kalenda huwa inafaa sana yule mtu ambaye mzunguko wake hauna changamoto kubwa. Nikisema mzunguko wake wa hedhi hauna changamoto, si unanielewa?
Ni wale wanaoweza kutumia kalenda vizuri ni wale ambao kiukweli mzunguko wao mara nyingi huwa ni siku ambazo ni zile zile. Kwa mfano kama ni mzunguko wako ni siku 28, basi mwezi huu na ujao itakuwa 28, au 30 itakuwa 30. Kuna baadhi ya wamama wako hivyo, lakini sio wote. Kwa wenye wale ambao wana changamoto ya mzunguko wa siku, mtakuwa mashahidi kwamba ukitumia njia ya kalenda ni changamoto sana kukutana na ujauzito, ni nje nje. Kwa hiyo inawezekana kwa hali kubwa sana ukaishia kupata ujauzito. Kwa hiyo tunapenda sana watu ambao watapenda kutumia hiyo njia ya kalenda wawe ni watu ambao mzunguko wao wa hedhi umetulia, hauna changamoto kubwa. Lakini pamoja na hayo, hiyo njia ya kutoa kwa kweli hutumika kwa watu wachache sana ambao wana uwezo huo. Kwa watu wazima nafikiri wanaelewa, siwezi kuendelea sana, lakini huwa ni wakati wa tendo, basi baba anajitahidi kufanya hivyo. Kuna ambao wanaweza kufanya, huwa wanafanikiwa, wengine wanakutana na ajali njiani. Nikisema ajali njiani mnaelewa, baba mama anapata ujauzito, au hata wa kalenda wengine huwa kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo kalenda nayo ina maajabu yake wakati mwingine, katika hali ambayo unakuta kwamba watu kweli wamekusudia kwamba kutopata ujauzito, lakini kwa namna moja ama nyingine wakawa wamepata ujauzito. Hasa tukija kwenye njia ambazo sio asilia zilizobakia ambazo tutazielezea kwenye makundi mengine ndio sio za asilia, kama vile matumizi ya sindano, kijiti na mengine. Kwa hizo sio njia za asilia. Tuende kwenye grupu lingine. Kuna grupu la uzazi wa mpango wa muda mfupi na uzazi wa mpango wa muda mrefu. Tukija swala la uzazi wa mpango wa muda mfupi, sasa tunakutana na kitu kinachoitwa vidonge vya uzazi wa mpango. Ni vya muda mfupi kwa sababu utatakiwa utumie hivyo vidonge kila siku iitwapo leo. Hupaswi kuacha kutumia. Kuna baadhi ya watu wanakuwa kidogo ni kama vile wamekuwa wajanja, basi huwa wanatumia kipindi tu wanapokutana. Hiyo sio sahihi. Unaweza kupata changamoto hiyo ya kupata ujauzito. Kwa hiyo vidonge ni njia ya muda mfupi, kwa maana ya kwamba lazima unywe kila siku bila kuacha ili kuzuia ujauzito. Kwa hiyo ni mfano wa njia fupi, lakini njia za muda mrefu tulizonazo ni kama vile kitanzi. Kitanzi ni mojawapo ya njia ya muda mrefu, kwa maana ya kwamba ukiwekewa kitanzi ambacho huwa kinakopa ndani yake huwa kinakaa miaka 10 mpaka 12. Kwa hiyo huwa ni cha muda mrefu kwa maana hiyo, na ndio njia ya uzazi ambayo ina muda mrefu kuliko nyingine, ambapo baadaye unaweza ukaendelea kupata ujauzito. Na uzuri wa njia hii ni kwamba sio lazima ukae miaka 10 ndio upate ujauzito. Hapana, unaweza ukapata ujauzito baada ya muda wa miaka 3 4 kulingana na uhitaji wako wa ujauzito. Lakini vile vile ni njia yenye faida nyingi ukilinganisha na njia zingine tulizonazo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza njia ya kitanzi ni njia ambayo haina homoni yoyote ambayo itaenda kukutana na mzunguko wa mwili wa homoni, kwa sababu yenyewe ina kopa, ile kopa ndio huwa inafanya kazi pale. Kwa hiyo kiukweli njia ya kitanzi huwa inafanya kazi pale pale, huwa haina haja ya mzunguko wowote wa kwenye mwili na kuzuia ujauzito. Kwa hiyo ni njia pia ambayo haivurugani na mzunguko wa hedhi wa mwanamke ukilinganisha na njia zingine ambazo zina homoni zinaweza kukinzana na mzunguko wa hedhi, aidha mzunguko ukapotea au mzunguko au ukapata damu nyingi kwa overbleed na mambo mengine kama hayo. Kwa hilo ni grupu jingine. Grupu jingine tunaloweza kulizungumzia sasa ni grupu ambalo la uzazi wa mpango wenye homoni na usio na homoni. Kwa mfano grupu la uzazi wa mpango ambao hauna homoni, tunazungumzia swala zima ya zile njia za asilia pamoja na kitanzi pamoja na CONDOM. Pamoja kikweli njia ya uzazi wa kutumia CONDOM ina faida zake tofauti na njia zingine, lakini ni njia ambayo haitumiki sana ukizingatia na hizi njia zingine, ni njia ambayo haitumiki sana.
Lakini inachosaidia sana kondomu vile vile husaidia kuzuia magonjwa ya maambukizi kama vile ukimwi, magonjwa ya gono, yote hayo yanaweza yakasaidia mtu asije akapata magonjwa hayo, lakini njia zingine zote haziwezi kuzuia. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo utofauti wake, kila moja njia ina faida na hasara zake, na ina uwezo wa tofauti wa kusaidia kuzuia ujauzito. Kundi lingine ambalo tunaweza tukalizungumzia ni ukiondoa hilo la kutokuwa na homoni, ni kundi lenye homoni, kundi ambalo lenyewe linafanya kazi kwamba linakuwa lina homoni ndani yake. Kundi lenye homoni ni kijiti ambacho tunaweka tuna vile vidonge vya uzazi wa mpango, tuna sindano na zenyewe huwa zina homoni. Kwa hizo ni njia ambazo zina homoni ambazo kwa namna moja ama nyingine zinazuia vizuri ujauzito, lakini zinaweza mojawapo ya viadha vyake vichache inaweza ikapambana na mzunguko, kwa maana kwamba ina mzunguko unaweza aidha ukawa mrefu au ukakata au ukapotea kabisa kwa muda. Kwa mfano mojawapo ya adha ya kijiti ni kwamba unapomaliza muda wako wa kijiti, wakati mwingine unaweza ukashangaa kwamba siku hazirudi kwa wakati. Wengine wanaweza kukaa miezi miwili, wengine miezi mitano, wengine mpaka mwaka siku hazijarudi. Kwa hiyo kwa mtu anayemaliza kutumia kijiti kama anataka kubeba ujauzito wa haraka haraka, inakuwa kidogo ni changamoto. Lakini kweli ni kwamba zote ni njia nzuri, sema kila moja ina adha ndogo ndogo. Kwa hiyo hizo ndizo njia zenye homoni. Kundi la mwisho ambalo tutaenda kulizungumzia siku ya leo kuhusu uzazi wa mpango ni swala zima la njia za muda mfupi na njia za kudumu, kwa maana ya kwamba ni kudumu moja kwa moja. Sasa njia za muda mfupi lakini ambazo zipo hizi ni njia zingine zote nilizozizungumza isipokuwa swala zima la kufunga kizazi. Kufunga kizazi ni njia ya moja kwa moja au permanent method of family planning, kwamba mtu akifunga kizazi ni yule mtu ambaye ameamua kwamba watoto nilionao wanatosha na ninahitaji kufunga kizazi ili nisipate mimba isiyotarajiwa. Kwa hiyo kufunga kizazi mara nyingi kuna njia mbili, kuna njia ya kumfunga kizazi mama na kufunga kizazi baba. Pamoja mara nyingi wanaofungwa kizazi wanakuwa ni wanawake, lakini hata wababa wanaweza wakafungwa kizazi. Sasa tukizungumza hapo ni kwa nini mara nyingi ni wamama tu ndo wanafunga mara nyingi? Hiyo ni topic nyingine tutakuja kuyaongelea, lakini wote inawezekana. Kwa mama inaitwa tubal ligation, kwa wanaume inaitwa vasectomy. Huwa ni mirija ile ya mbegu inafungwa, lakini kwa mama ile mirija ya kupitisha mayai tunaita fallopian tubes ndo huwa inafungwa. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya uzazi wa mpango, lakini ni njia ya uzazi wa mpango wa kudumu tunasema, au wa moja kwa moja au permanent method. Lakini hizi njia zingine zilizobaki nilizozitaja za kitanzi, kijiti, sindano, vile vile condom pamoja na vidonge vya uzazi wa mpango, hizo ni njia za muda. Sema kuna za muda mrefu na muda mfupi, lakini njia za kudumu ndio hiyo ya kufunga kizazi moja kwa moja. Na hizi njia zote zinafanyika katika vituo mbalimbali hapa hapa nchini kwetu kulingana na uhitaji wa mtu. Naomba nisisitize masuala mawili. Cha kwanza kabisa, ni vizuri sana hasa wale ambao wanatoka kujifungua kabla hawajaenda nyumbani au kabla hawajakaa muda mrefu hawajaanza swala zima la kukutana, muwe mmechagua njia ya uzazi wa mpango wa kutumia, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wengi ambao wakishajifungua siku zao huchelewa kurudi, na siku kuchelewa kurudi ule muda wa miezi miwili mitatu minne mpaka mwaka, kama siku zako zimechelewa, ujue uko katika hatari ya kupata ujauzito hata kama siku hazijarudi. Kwa hiyo ninatoa hamasa hiyo kwa sababu watu wengi wamekuja na malalamiko ya kwamba tayari wameshapata ujauzito, wana watoto wa mwezi mmoja au miwili na wametoka kwenye operation. Unaweza ukaona ni adha ya namna gani kwamba sasa inakuwa umetoka kwenye operation una miezi mitatu, Umeshapata ujauzito, hata kama umezaa kawaida, miezi mitatu umepata ujauzito, hutapata muda mzuri wa kumlelea mtoto wetu, utaanza kupata changamoto zingine ambazo si za lazima. Kwa hilo ni la kwanza ninalotaka kutoa rai yangu. La pili niseme tu kwamba kiukweli hakuna madhara ya kansa au athari ambazo zinatokana na uzazi wa mpango, isipokuwa kuna adha ndogo ndogo. Nasema adha ndogo ndogo kwa sababu kila njia ina adha ndogo ndogo tu zake ambazo zinaweza kuvumilika. Lakini swala la tatu, mara nyingi unapotaka kuchagua njia ya uzazi wa mpango, hakikisha unakutana na mhudumu wa afya. Msisimuliane mtaani tu, mimi hii, mimi ile, mimi ile, na ukaenda ukapata katika njia ambayo sio sahihi, kwa sababu kuna njia zingine zinahitaji swala zima la kupima na kufahamu kama hii itakufaa au haitakufaa. Kwa mfano, watu wengi wenye shinikizo la damu kwa maana ya pressure au wenye kisukari, kuna baadhi ya njia haziwafai kabisa kutumia na inaweza ikawaletea changamoto kubwa, unaona. Kwa hiyo ni vizuri kabisa ukashauriwa na mhudumu wa afya, na sisi huwa tunasema tunafanya informed consent, kwa maana ya kwamba unachagua njia alafu sisi tunakuongoza ni njia ipi ambayo utaitumia kwa usahihi zaidi ikakuletea matokeo mazuri na ukapata adha chache sana ambazo zinaweza kuvumilika. Kwa hizo ni tips zangu nne na rai yangu kwa wananchi au jamii kwa ujumla kuhusiana na swala zima la uzazi wa mpango. Hadi kufikia hapo basi, tukutane katika mfululizo wa vipindi vizuri vya afya, hasa afya ya uzazi. Asante sana.